Hiko ni kilio cha Mama Hidaya Rashidi baada ya kuona waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi kutoka mkoa wa Morogoro kuweza kufika hapa kuweza kumsaidia mwanaye anayefahamika kwa jina la Esther Daudi.
Naitwa Esther Tanasi Daudi Mgata. Nilikuwa naomba serikali nisaidie nisome kama pacha wangu.
Julius, mimi ni mkazi wa kitongoji hiki, pia ni jirani wa Hidaya ambaye ni Mama Tuma. Mama Tuma nimemfahamu muda mrefu. Mtoto wake alianza tatizo hili akiwa mdogo, umri wa kama mwaka na miezi 8. Tumbo, alianza kusumbuliwa na tumbo. Baadaye kuja huyu msamaria mwema aliyewapa nyumba alimsaidia kumpeleka Kidodi. Kidodi wakasema hili tatizo haliwezekaniki, inabidi umpeleke hospitali kubwa. Kwa kuwa naye alikuwa na mapenzi mema, alimpeleka mtoto hadi hatimaye akafanikiwa kutolewa huo utumbo na kuwekewa hapa ubavuni. Akawa mtoto anaendelea na matibabu. Na yeye mambo yake yakawa yamekaa vibaya. Baadaye mama huyu alikuwa anasali. Naona walivyoenda kule Muhimbili ikaonekanika kwamba huyu mtoto akae baada ya muda kadhaa zipelekwe hizo pesa ndipo ule mfumo urudishwe kwa njia sahihi na hapa apatiwe huo operation. Baada ya hapo alichangiwa kweli hizo pesa, baba alizichukua na kutokomea kusikojulikana. Mpaka leo mama huyu ndo yupo hivi anahangaika na watoto.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Flora John Shayo. Majukumu yangu mimi ni mkaguzi wa kata ya Ruembe. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20, nimepita katika majukumu yangu ya kata, natoa elimu kwenye vijiwe mbalimbali. Nilipokaribia maeneo ya karibu na ofisi ya mtendaji, niliwaona watoto wanacheza. Nilivyoona watoto wanacheza, nikawa naendelea kutembea, ghafla akatokea mtoto wa kike ambaye sasa hivi ndo Esther, nimemtambua kwa jina la Esther baada ya kujua situation yake. Akaniambia twende nyumbani, polisi polisi, twende nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Twende tu nyumbani. Basi mimi kwa sababu ndo majukumu yangu na napenda pia kupata matatizo ya watoto naongea nao kwa sababu wanafunzi wengi wananifahamu, nikaongozana naye. Tulipofika njiani akaogopa kuambia wenzake, akaniambia pembeni, akaniambia mimi nataka nikatibiwe. Nikamwambia ukatibiwe una shida gani? Wewe unasoma? Ah, mimi sisomi. Anasoma Doto. Kwa nini hausomi? Mimi naumwa. Una shida gani? Ah, aliongea lugha yake akasema mimi najinyea kwenye pembeni ya utumbo. Aliponiambia hivyo nikahisi kama anatania. Kwa hiyo nikaona ni issue interest, nikaongozana naye mpaka hapa nyumbani. Nikamkuta mama yake na dada yake mmoja anaitwa Tumaini. Ehe. Ndio nikamwambia, nikakaa sasa, nikamwambia nielezee picha ilivyo. Nikajua mama mtu anaweza akanielezea kwa upana zaidi, lakini mama mtu hawezi kuongea, yeye ni bubu. Kwa hiyo Esther nikaongea naye na Tumaini akasema huyu ana shida ya kujisaidia tumboni, akanielezea kwa urefu. Baadaye sasa akaning'ang'ania sana, nataka mimi nione. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani nimeona ile situation. Nikarudi nje akasema nisaidie nitibiwe niende shule. Nikamwambia kwa nini hauendi shule? Kwani ukiumwa hutaki kwenda shule? Akasema mimi nikienda shule nikijisaidia nzi wananifuata. Kwa hiyo naona aibu, ndio nimebidi nikae nyumbani.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kitete pia ameweza kueleza namna ambavyo hatua zimechukuliwa kwa baba yake Esther, kwa sababu anaonekana kutokuonyesha ushirikiano wa aina yoyote ule kwa huyo mtoto.
Baada ya kuona kwamba mtoto haendi kufanya matibabu, serikali kama serikali tuendelea kujadili kumtafuta yule wapi anashinda au yuko wapi. Tukatafuta mpaka kwao halisi, tukauliza, akasema huko hajawahi kurudi, ana miaka mingi. Sasa historia yake inaonekana ni mtu wa vijiweni, ni mnywaji wa pombe na anashinda kwenye vigenge vya kuvutia sigara. Ninaposema sigara nadhani mnatambua. Basi.